Billy mpenzi, ni kweli mama yako atanikubali? Eh? Ama naenda kujichoresha tu. Unajua namna ambavyo Deborah sipendi kudharaulika. Na nikifika pale nikakutana na mamako ni mkorofi, Deborah nitaumia sana. Billy, unajua namna gani ambavyo nakupenda. Najua umeshazungumza na wazazi wako vizuri. Tusifike pale yakawa mambo mengine tena, kwa sababu wazazi wetu nawaelewa vizuri na sitaki jambo lolote baya linikute. Na mimi huwa sipendi mtu akiniongelea mambo mabaya. Huwa nakasirika na nalipuka. Kwa hiyo Billy, na I hope umeshazungumza na wazazi wako na wamekubali mimi niende. Sio tu tunakwenda, kumbe bado hujaongea na mama na baba yako.
Hivi Deborah, hauniamini kabisa kwamba mimi nakupenda, Billy nakupenda? Ndio maana nimeamua kukupeleka nyumbani. Kwa hiyo usijali, tutakwenda nyumbani na mama yangu nimeshamwambia, utamkuta, utazungumza naye. Hakuna mtu yoyote yule ambaye atakusumbua, na kuhakikishia hilo. Billy, uwaga nikiongea jambo siwezi kulirudia mara ya pili, kwa sababu naamini kile ambacho ninakizungumza kwa usahihi kabisa. Na Deborah, umenijua mimi kwa miaka mingi sana, nikimpenda mwanamke nampenda 100%. Sikai mguu upande mguu kushoto, naenda miguu yote. Kwa hiyo Deborah, hichi ninachokizungumza ninakimaanisha, mpenzi wangu. Wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mrembo, wewe ni mwanamke na nusu, eh? Kwa nini sasa sikupeleke nyumbani kwetu? Nimeona haya mambo ya kukunja kona, kwenda mbele, kurudi nyuma, yanakuwa mengi. Bora tu
Hivi Billy, nikuulize, apart from your dad company, wewe unafanya wapi kazi? Manake most of the time Billy, ninapokuhitaji upo muda wote. It seems like wewe upo tu nyumbani. Na kama unavyonijua mimi Deborah, sitaki mwanaume ambaye anakuwa tu nyumbani. Nataka mwanaume anayefanya kazi na atakayekuwa tayari kuweza kuitafutia familia yetu. Na unajua kabisa nitakapokuwa na wewe nahitaji ufanye kazi kwa bidii kwa sababu unaniona mimi ni mrembo. Nahitaji kuwa mrembo zaidi. Tutakuwa na familia, nahitaji uwajali watoto wetu, wawe wasafi, wawe wazuri, wale vizuri, wavae vizuri. Hicho ndicho ambacho ninakihitaji. Sihitaji mwanaume ambaye atatuangalia kama picha, kwa sababu mimi sio picha. Na by the way Billy, nataka ujitume kwa nguvu moja na ufanye kazi kwa bidii. Umesikia Billy?
Deborah, hayo mambo ya kazi niachie mimi. Kama unavyojua mimi nimetoka kwenye familia yenye uwezo. Deborah, hayo yasikutatize kabisa. Hata ile kampuni ukitaka tunaweza tukaichukua. Hilo sio shida, na pesa sio shida yangu, na ndio maana unaniona tokea nimekuwa na wewe na kutunza. Deborah, angalia kipindi ambacho hatujakutana na sasa hivi, namna ambavyo unang'aa. Ni kwamba mimi najua majukumu yangu kama mwanaume, na Billy waga siwezi kumweka mtoto wa watu akapauka. Kwa nini nikuweke upauke? Najua mwanamke anapenda atunzwe vizuri, avae vizuri, ale vizuri, anawiri na ashamiri. Niko hapo, nitakutunza vizuri kabisa. Lakini Deborah, nahitaji uniheshimu, nahitaji na wewe uwe mke bora kama jina lako linavyoishia Deborah, mke bora.
Baby, unanijua vizuri mimi, hujaanza kunijua leo, umenijua kitambo kirefu. Na unajua kabisa kwamba mimi nikishapenda, nimependa, na Billy nimekupenda. Na ndio maana hata leo hii uliponiambia nije kwa mama yako, nimekubali. Kwa sababu sitaki longolongo, sitaki tuanze kuzungushana, sitaki uanze tupite huku tuishie huku. Billy, I love you so much. Usiniumize moyo wangu. Naomba upokee moyo wangu kwa mikono miwili. Sawa Billy?
Mke wangu huyu mwali wako Pendo ameanza kutumia madawa au anakunywa pombe? Manake amekuja ofisini kama amekatika kichwa, anataka nimpe urithi wa mali akaanzishe biashara, eti ametutumikia sana. Wewe ndio ambaye umemtuma? Manake simuelewi, simuelewi hata kidogo, hana adabu. Yaani amenikasirisha. Nilikuwa naenda kwenye mkutano, La sivyo ningeweza hata nikamchapa makofi, japo sijawahi kuchapa mtu makofi. Anakuja kwenye ofisi yangu anataka pesa ambazo mimi nimezitumikia miaka yote mpaka uzee huu, alafu analazimisha kuweza kupata hizo pesa. Mume wake ana pesa eh? Si amwambie mume wake ampe pesa. Anakuja kwangu, anakula kwangu, anavaa kwangu, kila kitu nampatia mimi. Anataka nimpe na pesa za biashara. Huyu mwanamke kweli akili yake iko nzuri ama ni punguani kichwa?
Baba Bili hatakuwa amezoeshwa na hao wenzake na ameambiwa na hao wenzake. Sasa unataka mimi nimwambie nimpe pesa gani? Mimi nina pesa. Baba Bili, wacha nikwambie, ulipoanza kuzimwagamwaga ama pesa ukaanza kuyamwaga, ndipo ambapo na yeye alitamani apate pesa. Angalia sasa, angalia sasa, yaani hata wacha nikwambie, huku nyumbani kana nijibu, utasema sijui anamjibu bibi yake. Nimeshachoka, nimemwita hata yule kijana wangu nikazungumza naye, nikamwambia hii takataka tuiondoe, apate mke mwingine, na yeye anaonekana anamng'ang'ania. Ina maana yeye na huyu mke wake wanaonekana la kwao ni moja. Baba Bili, nilikwambia haya matakataka mengine ni kufukusia huko nje tu. Watu gani unakaa nao, unawatunza, na bado hata akili zao hazishiki vizuri. Baba Bili, ni wewe umeendekeza ujinga. Mimi sijawahi kuendekeza ujinga hata siku moja, na ndio maana sitaki mtu anipande kichwani. Na huyu Pendo ungempa hata ndururu moja, ndururu moja, yaani Papa Bili ningepanda huko mgongoni, yaani ungeshangaa hata sishuki, sishuki, kwa sababu Papa Bili ungekuwa umenikosea sana. Yaani mimi hata wakina Hadija ambao nasikia umewapa machumba magorofa, umewapa na kila kitu, Baba Bili ni huo umalaya tu. Umekuwa mtu mzima lakini haujui kwamba sasa hivi umekuwa mtu mzima, una familia yako. Sasa upumzike kidogo, upende na familia yako, upende mtoto wako. Bili anakaribia kufa. Ni nani amemuua? Si hawa wako mali, wako mali. Baba Bili, ngiute, ngiute, ngiute.
Hivi mke wangu, unaniona mimi kama ni mpumbavu, ni mjinga, sijielewi, nikampe Pendo pesa ya nini eh? Mtu tumekaa naye ni hasira, vinyongo, yani masimango, sijui nini, utasema anasimangwa kila siku. Hata kati wamekuja watu wangapi wamepita katika hii nyumba eh? Nikuulize tu, naomba ukae naye umwambie mimi sio kama wewe, nina maamuzi magumu sana na ninaweza nikaamua muda na wakati wowote wakatoka hapa wakatafute kwao. Sijajenga nyumba yangu ya kukaa kila mtu, ni ya kwangu ya familia. Sitaki mtu wa kunipanda kichwani na kunipangia majukumu, ni kipi nifanye, ni kipi nisifanye, kwa sababu mimi ni mwanaume, tena mwanaume kamilifu kabisa. Asinione mzee akafikiri anaweza kunipandia kichwani, haiwezekani.
Pendo, umetoka wapi na umefanya nini baba? Manake leo baba kaniita kazini, kasema nizungumze na wewe. Tabia yako ni mbaya, ulienda ofisini na kwenda kumpigia kelele. Nikuulize Pendo, umechoka maisha ya kula ugali wa bure? Kama unavyojua mimi mume wako, hakuna mahali popote ninapoelekea, na nilishakwambia kitambo. Pendo, kama unashindwa kuwaheshimu walezi wangu ambao wamenilea, utaenda nyumbani kwenu bila kukuonea huruma. Nilikuwa nakukingia kifua na kukuona kama mwanamke mwenye akili timamu, lakini nadhani ndani ya kichwa chako kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu Pendo, kama mimi Peter mume wako na kusapoti katika kila kitu, wewe unaenda kumfata baba na kwenda kumtaka pesa za nini na kusema hicho ambacho wenzako wamempatia hata wewe utampatia. Unataka kumpa baba kitu gani? Wewe mwanamke unanikosea adabu.
Naona ameona haja ya kuambie. Mimi sikumfata ili aje akueleze. Nilitaka anigaie cha kwangu kama alivyowagaia wengine. Hivi nikuulize Peter, wewe umekaa hapa miaka mingapi? Angekuwa babako na mamako kweli, angekuwa anafurahia wewe uende ukapange nyumbani kwako, sio uendelee kukaa kwao na kuendelea kuwafanyia shughuli. Hivi Peter, nikuulize, unaridhika na kipato kidogo ambacho unapewa na huyu baba mkwe ambaye anajiona kama yeye ni mfalme wa nchi kwa sababu ana hii nyumba? Nikuulize tu, wewe ni mume wangu. Hatujawahi kuwa na familia kwa sababu sijawahi kukaa kwa upendo wala amani katika hii nyumba. Hiyo familia tungeitengenezaje? Unafurahia sisi kukaa miaka 12 hatujapata mtoto? Unafurahia kukaa na kula ugali wa bure?
Unafurahia hayo maisha? Sikiliza nikwambie Peter, ninachotaka ni haki yangu. Aseme asiseme, ni haki yangu.
Haki yako ulimsaidia kutafuta hizo pesa. Unajua alizipata wapi? Unajua we mwanamke bwana, wakati mwingine utumie akili. Hata ukitaka kitu watu huwa hawaendi hivyo, mke wangu. Unaenda taratibu eh? Unaenda unampigia kelele, unategemea sasa umepata shilingi ngapi? Hebu niambie. Haya, umempa nini? Amekupa nini? Angalia, ndio maana anasemaga kila siku tumia akili na uwe smart, lakini wewe usijui unatumia kitu gani kufikiria. Tatizo tokea uanze kusuka hayo manywele ya mizimu, ndio maana hata kufikiria kwako kumekuwa kugumu. Wewe unanishangaza sana, zaidi ya sana, kwa sababu hata ungeniuliza mume wako mimi nikupatie ushauri kabla hujaenda, lakini jambo lililoenda kufanya sio la kiutu uzima, la kitoto tu.